Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tuwakaribishe kwenye ibada hii takatifu ya siku ya Bwana ya pili baada ya Epifani. Na tuianze ibada hii tushirikiane kusoma Zaburi ya 89. Zaburi ya 89 mstari wa 26 hadi 29. Zaburi ya 89 mstari wa 26 hadi 29, tutasoma kwa pamoja kuanzia 26. Kwa msaada wa Mungu naomba tusome. Yeye ataniita wewe Baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu, nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Hata milele nitaweka fadhili zangu, na agano langu nitalifanya kudumu kwake. Wazao wake nao nitawadumisha
milele, na kiti chake cha enzi kama siku za mbingu. Amen.
Na tuianze ibada hii takatifu kwa jina la Baba na la Mwana.
Alisema kwa uchungu, sifi ugenini, na kwenda kwa Babangu asiyepungukiwa. Hivi
Nikiona giza tupu, nipe nuru ya Roho, niongoze kwenye giza, mwenye kweli na nuru. Natafuta nitaona kwako tu, nibariki unilinde, niliye mtoto wako. Nitakupa moyo wangu, nitaishi na wewe mpaka macho yawezapo kuona uso wako. Natafuta Yesu awakubali wakosa wahalifu, waambieni wa mbali habari ya wokovu, tangazeni ya kwamba liwe ya kwamba mimi ni safi moyo na mbele ya sheria aliye safi roho kwake nitatimia. Tangazeni ya kwamba liwe E Bwana Muumba, mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu tukiwa tumepiga magoti. Ungamo la tano. Ungamo la tano. Mbele za Bwana tukisema: Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, uliye mvumilivu na mwingi wa fadhili, kwa neema yako kuu watoa msamaha kwa matendo maovu, makosa na dhambi. Tumetenda dhambi na kutofaa kabisa, lakini twaomba usiyakumbuke maovu yetu, usikawie kutuhurumia, maana tumekuwa wenye taabu na unyonge mwingi sana. Utusaidie, ee Mungu Mwokozi wetu, kwa utukufu wa jina lako utuokoe, utupe msamaha dhambi zetu zote, na utupe neema ya Roho Mtakatifu wako, ili tuachane na dhambi maishani mwetu, na tuweze kupokea toka kwako uzima wa milele, kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Usiogope, nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Milima na vilima vitaondoka, bali wema wangu hautaondoka kwako, asema Bwana akuhurumiaye. Kwa ahadi hii Mungu amewasamehe dhambi zenu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nimekombolewa na aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa. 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 Mimi mwana wake kweli, kombolewa. Kombolewa. Lewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Mimi mwana wake. Antifona Zaburi kurasa 283. Tazama, Bwana mtawala amekuja. Fanyeni Bwana shangwe dunia yote. Njooni mbele zake kwa kuimba. Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Rehema zake ni za milele.
Wa Mungu juu mbinguni. Kwa watu aliowaridhia, Mungu atukuzwe pekee. Shukrani zitolewe sababu ya rehema aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu hii ametupa kutengemana. Bwana akae nanyi. Tuombe walio nje waingie ndani. Naomba umtakie amani jirani yako wa kushoto, mbele na nyuma. Muombe amani ya Kristo iwe nawe milele. Geukie kushoto na kulia, mwambie amani ya Kristo iwe nawe milele. Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa na wakipenda, na wakipendana. Upendano, upendano utenda mazuri kwao, wakae wakae Makofi mengi kwa Mungu. Amani ya Kristo iwe nanyi milele. Aya ya siku yasema, haya kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, wewe ujuaye kuingia kwetu na kutoka kwetu, ujuaye jinsi mambo mengi yanavyotusumbua ya kiroho na ya kimwili, tunatamani hatupati. Ee Mungu wa rehema, twakusihi utufungulie mlango kututosheleza kiu yetu tunaokuita usiku na mchana, katika Kristo, katika kanisa lako takatifu. Amen. Tusikie somo la pili. Somo la pili.
Bwana Yesu asifiwe. Somo hili tunalipata Luka 8 mstari ule wa 10, mstari ule wa 40 mpaka wa 42. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu.
Ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Amen. Watu wa Mungu, naomba tukae. Karibishe kwaya vijana kwa wimbo wao wa pili, kwaya vijana. Wakati huo tutamshukuru Mungu kwa sadaka yetu ya ABC. Na baada ya hapo tutasikia matangazo ya usharikani kwetu.
Asante kwa kuwa wewe ni Ebeneza, bado kwetu ni Ebeneza. Tunaomba katika Kristo, amen. Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie. Kaingia Kaingia Amen. Amen, watu wa Mungu. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwako siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi hii nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako na nchi hizi zote. Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hii zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Isaka akakaa katika Gerari. Amen. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu katika Kristo, kichwa kinasema Mungu hubariki nyumba zetu. Mungu hubariki nyumba zetu. Wataalamu wa Kiswahili wengine wanasema nyumba ni mahali ambako mtu amepateua kupaishi. Ni mtu ambaye amepateua. Kuna mwingine nyumba yake ni gari, analala kwenye gari, kila kitu kwenye gari. Kuna mwingine nyumba yake ni ameteua kwenye frame ya mtu, usiku anaweka maboksi, asubuhi pale ndio mahali pake. Maana muda mwingi ni mahali ambako mtu amepateua kuwa makazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hawajasema makazi ya milele kwa sababu hakuna mtu anaishi milele. Kwa ni mahali ambako mtu amepateua nyumba. Kwa hiyo kama ni nyumba ambao Biblia inatueleza tunaposoma Mungu hubariki, Mungu hubariki. Nilishasema nadhani hapa mwaka jana, lakini kwa kuwa mwaka huu haufanani na mwaka jana, Kuna tofauti kati ya kubarikiwa na kufanikiwa. Kuna tofauti kati ya kubarikiwa na kufanikiwa. Kwa hiyo si kila aliyefanikiwa amebarikiwa, ila kila aliyebarikiwa amefanikiwa. Nasema hivi, kuna tofauti kati ya kubarikiwa na kufanikiwa. Si kila mtu aliyefanikiwa amebarikiwa, ila kila aliyebarikiwa amefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapozibariki nyumba, kuna tofauti kati ya kufanikiwa na kubarikiwa. Kuna watu wamefanikiwa, na ndio maana ile amri ya 9 kama sijakosea ni ya 10 inasema usitamani mali ya jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Ukiifata huko wala chochote alicho nacho, kuna watu wamefanikiwa, kwa Kiswahili cha kisasa wanasema njia za panya. Kwa hiyo kama ukitamani kila mtu ambacho anachosema kwa kweli fulani amebarikiwa, kwa kweli ana nyumba kubwa, ana kazi nzuri, ana magari makubwa, ana maduka makubwa, hujawahi kufuatilia mafanikio yake. Kwa sababu kuna watu wana hivyo vitu, wameua watu wakawa na hayo magari, wameua watu wakawa na hizo nyumba, wamedhulumu viwanja vya watu, wamedhulumu wakawa navyo mashamba makubwa. Kuna watu wamefanya kazi kwa watu hawajawalipa, wamelima eka nzima hawajapewa kitu. Kwa hiyo unakuta mwingine ana mali za dhuluma. Ndio maana nikakwambia sio kila aliyefanikiwa amebarikiwa, ila kila aliyebarikiwa amefanikiwa. Kwa hiyo tunapozungumza habari za baraka, usiwe tu unawaza kwamba kuwa na mali. Mojawapo ya baraka, mbaraka wa Mungu, mojawapo ya mbaraka wa Mungu ni kuwa na amani na kila ulicho nacho. Kila kitu ulicho nacho ukiwa na amani nacho ni sehemu ya mbaraka wa kwanza. Mbaraka wa pili wa Mungu ambao upo ni uhakika wa ulinzi wa hicho alichokupa. Hamjawahi kusikia vizuri mbaraka wa Bwana unasemaje? Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Kile Mungu anachokupa akilinde kisije kikaharibiwa. Kama amekupa shamba alilinde. Kama amekupa duka alilinde. Kama amekupa sijui uuzaji wa magari aulinde. Kama amekupa kuuza mboga mboga alinde, abariki na alinde. Bwana Mungu akuinulie uso wake, manake ni kukupa kibali. Kila unapofika unakuwa tunu kwa watu. Bwana Mungu akuinulie uso wake, manake Biblia inatueleza Mungu anakupa hazina za gizani. Akuinulie uso wake na akufadhili. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya mbaraka, nyumba zetu hubarikiwa. Sio kila nyumba zimebarikiwa. Nyumba nyingine ni za moto, hazikaliki. Ni nyumba za ghorofa, lakini watu bora walale baa kuliko wakae kwenye hizo nyumba za ghorofa. Yaani mtu anaona kuliko nikae nyumbani bora nikae baa. Akikaa baa anasikia amani kuliko kukaa nyumbani. Na kati baa pale pana mbu na paeleweki, nyumba yake ni kubwa lakini akae. Kwa hiyo sisi tunachoangalia amani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatueleza Mungu anamwambia Isaka, baba yako Ibrahimu alisikia sauti yangu. Alisikia sauti yake kivipi? Unaikuta pale kwenye Mwanzo 12. Bwana Mungu alipomwambia Ibrahimu, toka wewe katika jamaa yako na nyumba ya baba yako uende. Biblia inatueleza kwamba Mungu hakumwambia anampeleka wapi. Kwa hiyo daraja la kwanza Ibrahimu alimsikiliza Mungu kwenda sehemu asipopajua. Na tangu amezaliwa hajawahi kutokewa na Mungu, useme kama watoto wengine wamezoea Sunday school. Alikuwa hakuna pahali amesoma kitabu cha Mwanzo, hakuna pahali amesoma kitabu cha Ufunuo, hakuna mahali Biblia bado haijaandikwa. Ni Mungu anajitokeza kwa Ibrahimu kwa mara ya kwanza. Hajawahi kujitokeza kwa baba yake. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Alipoisikia sauti akaenda sehemu asipojua. Ndipo Mungu anapomwambia Isaka, ukae hapa hapa, japokuwa pana njaa hapa hapa Gerari, nataka ukae hapa hapa, mimi nitakufanikisha. Kwa sababu kuna pahali pengine watu wamekaa wakafilisika hapo, na kuna watu wengine wamekuja wakakaa hapo na wakatajirikia hapo hapo.
Sijui kama unajua. Kuna watu wengine walikuja kwenye fremu hiyo hiyo wakaifunga kwa kufilisika. Kuna watu kwenye fremu hiyo hiyo wamefungua na nyingine. Kwa hiyo kama Mungu ameniambia nikae hapa, manake atakuwa mtetezi. Ayubu 19:25. Manake yeye atakuwa mtetezi. Na mbaraka wa Mungu, Mungu akishatubarikia nyumba zetu, anakuwa mtetezi kila mahali watu wanapotaka kuingiza changamoto zikiingia, Mungu anatuambia kaa hapo hapo, endelea kukaa hapo hapo. Na ndio maana kuna watu wamepitia changamoto lakini bado kanisani wakosi. Hawakosi kwa sababu gani? Wanajua pamoja napita katika bonde la uvuli wa mauti, Zaburi ya 23 mstari wa 4. Japokuwa napita katika bonde la uvuli wa mauti, mimi siogopi mabaya, kwa maana wewe Bwana uko pamoja nami, kwa maana wewe Bwana. Kwa hiyo zile nyumba ambazo zimebarikiwa tunazozizungumzia, Mungu wetu ndiye kiongozi wa hiyo nyumba. Wimbo namba 51, Yesu ndiye kiongozi wangu, kumfuata yeye ni furaha, ajuaye kuongoza vema. Kwa hiyo sisi ambao tumebarikiwa na Mungu mafanikio, kuna watu wana mali nyingi lakini hawana amani nazo, hawana raha nazo, muda wote tu wamekunja uso, hawana raha na hivyo vitu walivyo navyo, hawana raha, hawana raha, wana vitu vingi lakini hawana raha navyo. Lakini Biblia inatuambia wenye Bwana wana amani tele. Ukisoma Isaya 48 mstari 22, Biblia inasema hapana amani kwa wabaya, hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Isaya 48:22. Kwa hiyo manake watu ambao wamebarikiwa na Mungu wana amani tele, hata kile kidogo walichonacho wanakuwa wanaridhika nacho, kinawafurahisha, kinawapa amani. Hata kama wamevaa nguo ya mtumba wanaifurahia, wana amani nayo, kuliko huyo amevaa special na bado amenuna. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko huyu ambaye amekuja kanisani kwa gari lakini bado amenuna. Wewe umekuja kwa mguu, una amani tele, una furaha tele. Huyu anakula kuku, huyu anakula, wewe unashindia magimbi ya kuchemsha, hata hela ya kununua mafuta ya kukaanga una, lakini una amani na kile kitu. Na kama una amani, nyumba hubarikiwa. Wimbo namba 198, ukiuimba pale, nyumba hubarikiwa. Na kama nyumba hubarikiwa, kwenye ule wimbo namba 198 tunaeleza habari za Mungu kubariki. Mungu anawabariki wanaomsikia. Kwa sababu Mungu akishasema kaa hapo, mkate wako wewe utakuwa hapa, chakula chako kitakuwa hapa, utasomesha watoto kwa kupitia hapa, utavaa kwa kupitia hapa, kaa hapa. Japokuwa kuna njaa, Biblia inatuambia ikawepo njaa. Kwa hiyo ukisoma Biblia taratibu, ukirudi kwenye kitabu cha Kutoka, utakuta wakati ule Misri kunapigwa yale mapigo 10, mahali pale Goshen. Goshen ambako ndo walikuwa wamekaa Waisraeli pale. Huko kwingine kote, yani tuchukulie kama mkoa wa Morogoro, tuseme ndo sisi tumekaa hapa, tuseme hapa ndo Goshen, mkoa wa Morogoro. Mikoa mingine yote vumbi linageuka kuwa chao, kasoro hapa. Mikoa mingine yote maji yanageuka damu, kasoro hapa. Mikoa mingine yote inakuwa na vyura, kasoro hapa. Mikoa mingine yote anakufa kila mzaliwa wa kwanza, kasoro hapa. Manake Mungu alipatenga katikati ya hapa ambako kwenye dhuruba, mimi hapo hapo ndo ninapokubebea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule mbaraka wa Mungu tunasema hivi, kama Mungu amesema kaa hapa, mimi nitakubariki kwa kupitia hapa, mimi nitakubariki kwa kupitia kazi hii, usije ukadharau. Kwa sababu wakati mwingine watu wanajua labda nikija kuwa hakimu, jaji mfaizi wa kanda ndo nitakuwa na raha, nitakuwa na amani. Kuna watu wana mavyeo makubwa hawana raha navyo, muda wote wanakaa waruwaru, hawataki kukata na watu, wanaogopa watalogwa, wanaogopa watawekewa sumu. Achana na wewe, ukifika popote kwa mama ntilie unakula, hotelini unakula. Sasa nani hapo mwenye raha? Kutembea kwa mguu unaweza, kutembea kwa usafiri unaweza. Yaani Mungu amekupa package ya raha. Watu sasa wanaangalia yale makazi makubwa, kumbe hawajajua mateso yake yaliyo humo ndani. Ile kazi kubwa ukipewa na Mungu ina raha yake. Ila kama umemwaga damu kae pale, moto wake utaona, kwa sababu damu yake mtu huwa inaongea. Na Mungu wetu, usije ukasema damu tu. Na Mungu wetu ni Mungu wa haki. Ukimdhulumu mtu, Biblia inatuelezaje kitabu cha Luka? Kipimo pimacho ndicho utakachopimiwa.
Kwa kujawa na kusukwasukwa. Kwa hiyo kipimo upimacho kimekaa mara mbili. Mara ya kwanza ukimfanyia mtu wema utafanyiwa wema na kujaa na kusukwasukwa. Ukimfanyia mtu Firauni utafanyiwa kwa kujawa na kusukwasukwa. Kipimo upimacho. Ukimfanyia mtu wema utafanyiwa wema, hata kama hata kulipa yule uliyemfanyia, kwa sababu kuna watu wengine labda wakati mwingine tunategemea watu tuliowafanyia wema waturudishie. Biblia inasema msichoke kutenda wema. Ukishatenda wema nenda zako. Na kupeleka wapi mtu wa Mungu? Na kupeleka kwenye Biblia inapotuambia Mungu alimwambia Isaka baki hapo. Mtu mwingine anasema labda frame yangu mimi nikafungue katikati ya soko la Kingalu, utaenda na bado wateja hakuna. Labda nitalipeleka sijui wapi katikati. Mungu akishakwambia wewe hata duka lako weka pembeni, kama ni Mungu amekuweka, watakutafuta. Hawajajua vizuri kama Yusufu alitoka P to P, prison to president. Hawajajuaga kitu kama hicho, P to P. Kwa maana yake Yusufu ametoka P akaenda P, ametoka prison akaenda president. Unamkutana na hiyo, unaikutana pia kwa Mandela, katoka gerezani kawa rais, P to P. Kwa hiyo watu walimfuata hadi huko gerezani. Kwa hiyo Mungu akikuweka mahali akisema hivi, hii keki yangu watu hawajui, labda usome vizuri. Dhahabu ipo katikati ya mwamba na watu wanaitafuta ilipo. Katikati ya mwamba. Mwamba umezungukwa na maji, watu wanatafuta. Na wanatafuta namna ya kubomoa huo mwamba waikute ile dhahabu. Mungu akikubariki hata kama unakaa chumba na sebule. Amani ya Mungu wetu anayotaka kwa watu wake. Ule wimbo namba 325 fungu la 3, wakae kwa amani waliookoka, wakae kwa amani. Hakuna mtaji mkubwa kama amani. Ukikosa amani unaweza ukala chakula mbwa aruki lakini ushibi. Ukikosa amani unaweza ukashindia kuku lakini ukaonekana kimbaumbao kama unakwasha koo. Lakini ukiwa na amani, hata kama unashindia, kuna watu wengine ukifuatilia mifungo yao unaweza ukazimia. Mtu tu asubuhi anakunywa kajuisi, jioni kajuisi, lakini unakuta kitambi anagunia huku. Wewe unakula mbwa aruki, lakini kitambi chako wewe kama mgongo, yani flat. Kile kitu kikipatikana kwa amani, kile kitu, yani ukifanya kitu kwa amani. Na mapolisi siku zote wanasema raia mwema haogopi polisi. Ukiwa, yani kama unakosa wewe ukiona askari unashtukaje kwa mfano? Mnasalimiana, lakini kama unakosa, sisi kama una amani, kama kitu hichi kinakupa amani, huwezi ukaona aibu kukifanya. Na sisi watu wa Mungu tunachohangaika nacho, mbaraka wa Mungu. Watu wanataka mafanikio, hawataki mbaraka wa Mungu. Someni Kumbukumbu la Torati. Nataka tusome hapa Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28. Mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utokapo. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakao kutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataku... Jamani, mpaka napata kizunguzungu. Hizi baraka mnazisoma vizuri. Yaani maadui zako wanaibika ukiwa unajionea mwenyewe. Yaani ni full picture unaipata. Yaani kwamba utabarikiwa, yaani ukiwa mjini utabarikiwa tu. Ukiwa kijijini utabarikiwa. Watu hawajui kubarikiwa mpaka ukae mjini. Utakuwa umejidanganya, hujasoma Biblia vizuri. Utabarikiwa mpaka kondoo na maongeo ya ng'ombe wako na kondoo wadogo. Biblia inasema kondoo zako Ukisoma ukondoo wako, kondoo zako litabariki, yaani maadui wako watapigwa. Hizi nyinyi mnataka baraka gani watu wa Mungu? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tutabarikiwa kila pahali tunapogusa, Mungu anabariki. Kidogo kwangu kwako kitazidi. Asema ukiwa na vichache umtolee Bwana. Sijui hivi ni akiba yako ataiongeza. Ni wimbo namba ngapi pale dishi lilikuwa linautafuta kwenye cerebellum. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Katika mbaraka wa Mungu, unapobarikiwa na Mungu, cha kwanza unaamini shetani anaweza kukichukua. Watu wanasema kivipi? Someni kitabu cha Ayubu. Ayubu mlango wa kwanza. Mungu alipombarikia Ayubu, shetani akienda kwenye ng'ombe anakuta Mungu akaweka mkono. Akienda kwenye familia yake anakuta Mungu kaweka mkono. Akija kwa Ayubu kwake mwenyewe wa moto, Mungu kaweka mkono. Mwisho wa siku akawa anazurura tu. Ndio maana Mungu anamuuliza, unafanya nini hapa kwa mtumishi wangu huyu? Kwa sababu mbaraka ni Mungu kaviengeza hivi vitu. Kwa hiyo watu wakiwa wanakusudia mabaya, Mungu amekusudia mema. Yeremia 29:11. Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi kusoma ule mbaraka wa Mungu? Naomba nimalize na ule mbaraka wa Mungu. Mbaraka wa Mungu unaopata kile kitabu cha Hesabu, ule mlango wa 6. Walipewa baba zetu tangu mwanzo. Hesabu mlango wa 6. Mungu anashangaza tu watu. Mungu akikupa anavilinda vile vitu alivyokupa. Adui akija, unaona wanaanguka mbele zako. Unaanguka kwa sababu hata kama kuna watu wanakuchongea, kesho tu mtu anakuja kukwambia hivi, unajua fulani ndo anakuchongea. Maana yake adui anaanguka mbele yako. Yaani hivi live hivi bila chenga. Au iangalie kwenye YouTube, yani inakuwepo cross upon to cross upon, yani uso kwa uso. Kwa hiyo maana yake Mungu akiwa mbaraka kwenye nyumba zetu, tumesema ya kwamba tunahitaji kubarikiwa na Mungu ili tufanikiwe. Tusitake tu kwa sababu watu wanaangalia mafanikio, wanaambiwa mtapokea, watu ame, utapokea, ame, utapokea kitu gani? Basi na nyinyi mpokee. Mtapokea. Mtapokea kitu gani? Bwana asifiwe. Yaani watu wanapenda vitu, mnapokea kutoka wapi? Biblia inasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kila siku napenda kurudia, hutaki masharti ya shule ya Kigurunyembe, shule imekushinda. Watu wanataka wabarikiwe na Mungu ila hawataki kusikia sauti ya Mungu. Utakuwa umeshakwama muda mrefu. Kuna protocol zinatakiwa zifuatwe. Mungu akikubariki, watahangaika usiku na mchana. Watakujadili usiku na mchana, lakini hawakuwezi. Hawakuwezi kwa sababu gani? Ule mbaraka ni Mungu akikupa kiti, hata watu wahangaike vipi. Yaani Mungu akishasema fulani kaa hapa, watu wapige kampeni, wakatae, watakutafuta. Watu walimtupa Danieli kwenye tundu la simba, ni wao wenyewe walienda kumtoa. Ni wao wenyewe. Waliwatupa kina Shadrach kwenye moto, ni hao wenyewe, moto uliwamaliza wenyewe. Wakina Esther kule, wakina Nahamani wameweka vitu, ule mti ukawanyonga wenyewe. Mungu akishasema nimekupa, amekupa tu jamani. Mungu hatupi kwa sababu sisi sijui ni, yani Mungu akikupa amekupa. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanaona wivu, kwa nini kapewa pale? Nitamfanyia kitu kibaya, kile kitu kitakurudi mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema Bwana Mungu anakubariki na anakulinda, na Bwana Mungu anakuangazia nuru za uso wake, anakufadhili. Kila pahali ukikanyaga, watu wanasema kesho, wasema jamani, huyu kiongozi tupate wapi kama huyu, tupate kama wao wapi kama huyu. Kwa sababu kuna sasa hivi kuna wengine huko kwenye jumuiya, kwenye kanisa, kwenye serikali wanasema afadhali tumalizane naye, maana kwa kweli cha moto tulikiona. Kuna watakiwa watu waseme hivi, huyu akitoka atakaa nani? Huyu akitoka kwenye hiki kiti atakaa nani? Na Mungu wetu anapotubarikia, hatubarikiani Mungu afu huku tumefura mioyoni. Mbaraka wa Bwana unaambatana na furaha. Mbaraka wa Bwana akikupa mwenzi unaambatana na furaha. Akikupa watoto wanaambatana na furaha. Akikupa sijui, so anakupa watoto unasema wenzangu walizaa ila mimi nimetoa mkosi. Huyo sio Mungu aliye hai.
Wenzangu kwa kweli waliolewa, ila mimi nazuga. Huo ujue sio Mungu. Mbaraka wa Bwana ni Methali 10:22. Baraka wa Bwana hauchangamani na mateso. Kwa hiyo ni maombi yetu kwa Mungu aliye hai awabariki. Mstari, yani ukibarikiwa umefanikiwa. Na nimekuambia sio kila aliyefanikiwa amebarikiwa. Kwa hiyo ndo anaposema usitamani mali ya jirani yako, wewe unaweza kusema asa na mimi ningekuwa na gari kama lile. Kumbe mwenzako akikaa kwenye gari muda wote analia. Wewe unasema ningekuwa gari, ukilipewa unaweza. Mwenzako anaendesha gari huku mafua yanamtoka analia mali. Sasa na Mungu na mimi angenipa ile nyumba ile angenipa. Kumbe kule kila siku ni mambo ya Van Damme, kila siku ngumi kung fu. Sasa na mimi ningekuwa na nyumba kama ile ya Mungu. Wewe sasa na mimi ningekuwa kiongozi, angalia jinsi watu wanavyompigia makofi. Kumbe mwenzako usiku halali. Anaweweseka usiku kucha. Niachieni, niachieni. Nani akuachie? Sasa mwenzangu anapendeza, wanampigia makofi. Kumbe kiti cha moto. Ukimuona hivi bosi karudi hivi jicho nyanya, wewe unasema kumbe hakulala usiku kucha anateseka. Wewe unasema unataka kile kiti. Ila Mungu akikupa kile kiti, wakija usiku wanamkuta Bwana, wakija asubuhi wanamkuta Bwana, wakija jioni wanamkuta Bwana. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakulinda, hata mapato yako anayalinda. Yaani Mungu analinda ile draw, hata mtu akija na chuma uleta akiweka, akijua ata draw. Usisahau baraka wa Bwana uchangamana na mateso. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wao watarejea kwetu, sio sisi tutaenda kwao. Wao watakuja kusema Yesu ni Bwana, sio sisi tutakuja kusema shetani ni Bwana. Wao watarejea kwetu kwa sababu wakija kwenye draw wanakuta kwa moto, wakija nyumbani wanakuta kwa moto, wakija ofisini wanakuta kwa moto, wakituvizia njiani watutegue wanakuta kwa moto, wakiona usafiri hivi wanaona moto unakuja. Na Mungu analinda kila pahali, Mungu anakulinda mbaraka, yani unatembea kwa amani. Unaweza ukaweka hata wimbo ukasikiliza kwenye gari, sio mtu anaendesha gari ni amenuna, gari limenuna. Hata ukiomba lift unaogopa, ukikohoa gari zima unasikika wewe. Unasema ni adhabu kitu gani? Mbaraka wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbaraka wa Bwana. Hivi hujawahi kushangaa watu wakifika kwenye mabaa au wakifika tuliopata bahati labda kuingia, kuna mtu alishaingia kasino? Basi utaniambia kwenye inbox, sawa. Ukipata kule kasino, ukipata bahati ya kuingia kule, au umeenda samaki samaki pale au wapi baa fulani hivi amazing, si ndio? Ukiwa unapata watu unakuta zile nyimbo wanatikisa vichwa. Sijajua kama ni sawa sawa na Wachaga. Wachaga wote wanapenda reggae japokuwa lugha imegoma. Ukienda kwenye vilabu vyote unakuta tu reggae, mtu kanywa kipara lakini unakuta anafanya hivi. Kumbe mwenzake yule Lucky Dube akifanya hivi ni zile rasta, yani zinaenda hivi. Yaani anatingisha rasta hivi anaenda hivi. Sasa wewe umenyoa upara na anafanya hivi, anarudisha hivi. Sasa muulize kinachosemwa hakuna. Sasa angalia. Huku kwenye reggae au wapi kule kwenye kasino ubao. Asema ili songi nalielewa hili. Ili songi nalielewa. Watu wanaimba Kizulu Sauzi. Kiingereza chenyewe unaokoteza maneno. Ni Kizulu Sauzi. Hii ngoma naielewa hii. Yaani hii ngoma naielewa. Akija kanisani kelele. Huyu mtu mwangalie mara mbili. Wanaeleza vipi? Zile zinambariki, hizi kwake ni kelele, kwa sababu si sehemu ya fungu la Mungu. Hizi anazosikia kabisa Yesu amenitendea, wanaimba kwenye tumwabudu Mungu, Mungu usinipite, uwe pamoja nami, akikwambia kelele. Lakini kule unakuta Bob Marley Soldier sijui nini, wanaruka. Alikufa kila star. Watu wanaimba. Lakini wakikwambia hivyo, ukiufuatisha mbaraka wa Mungu, kwa nini huyu mtu anafurahi akiwa anasikia hizi na afurahi akisikia hizi? Spika ni zile zile ambazo tunakodiki kwenye sherehe, lakini zikiwa zinaimba nyimbo hizi zinamkera, zikiimba hizi zina. Lakini huyu mtu, swali langu, amebarikiwa na Mungu? Utanijibu kwenye Insta. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Mungu anapotubariki watu wa Mungu, kila kitu tunakuwa na amani nacho. Maongeo yako kama ulivyosoma, tunabarikiwa kila pahali na tunakuwa amazing. Naomba tusimame.
Mungu, tunajua kuna tofauti kati ya kufanikiwa na kubarikiwa, tunajua. Na huenda tamaa zetu tumependa kufanikiwa kuliko kubarikiwa na wewe. Mungu, wengine tumekuwa majambazi ili tuwe na vitu ambavyo wengine wanavyo. Wengine tumewachongea wenzetu, wamenyang'anywa viti ili tukae sisi. Mwisho wa siku kile kiti hatuna amani nacho, hatuna raha nacho. Hatuna amani nacho wala hatuna raha nacho. Tuliwachongea wenzetu ili sisi tubaki kazini. Tuliwachongea wenzetu kama tulivyojisikia. Lakini Mungu wa rehema mtakatifu, isingelikuwa ni wewe nisingepata wokovu. Isingekuwa ni wewe nisingepata wokovu. Isingekuwa ni wewe Baba yangu wa mbinguni. Yanipasa kweli nishukuru. Nami Baba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba nyumba zetu ziwe kimbilio, mahali pa amani. Maana uso wako umesema ukituelekea tutakuwa na amani tele. Tuwe na amani moyoni, tuwe na amani kazini, tuwe na amani kwenye njia zetu, tuwe na amani tunaposaidia watu, tuwe na amani. Mungu tujalie katika Kristo Bwana wetu, kwa sababu umetuahidi utatubarikia na kutulinda, kwa sababu umetuahidia utatuangazia nuru ya uso wako na utatufadhili, kwa sababu umetuahidia kwamba tutakuwa na amani ili amani yako izidi. Umetuambia tukae hapa hapa, kumbe mbaraka wetu upo ndani ya praise, mbaraka wetu upo ndani ya kwa vijana, mbaraka wetu upo ndani ya kwaya upendo, mbaraka wetu upo ndani ya kwaya injilisti, mbaraka wetu upo ndani ya kwaya kuu, mbaraka wetu upo ndani ya kwaya umoja. Umetuambia bakini hapo hapo, umetuambia kwenye ofisi ambazo umetuweka, umetuambia kwenye ofisi ulizotuweka. Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tunapokea kwa moyo wa shukrani kwamba hutatuacha wala hutatutupa. Uso wako Mungu uwe pamoja nasi, msharika mmoja mmoja. E Bwana, angalia huyu ana amani. Wakati mwingine amekukasirikia Mungu, anasema kama Mungu angekuwepo, kwa nini magumu kama haya yananipata? Kama huyu Mungu kweli anasikia, mbona shida zinazidi badala ya kupungua? Wengine Baba wanalia na maumivu, wengine wanalia na watoto wao. Baba, mbaraka wako tunachojua hauchangamani na mateso. Tunachokiri, mbaraka wako hauchangamani na mateso. Na kuomba kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tutembelee huko kwenye nyumba za kupanga, tutembelee huko kwa majirani tunapokaa, tutembelee huko kwa ndugu tunapokaa, tutembelee kwenye nyumba zetu e Bwana. E Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, usiache kututembelea kazini. Mbaraka wako tunauhitaji, katika jina lipitalo majina yote tunaomba utusikie. Amen. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, isingelikuwa ni wewe nisinge. Baba, isingelikuwa ni wewe nisinge, isingekuwa nisinge, isingekuwa. Mungu awabariki watu wake na awalinde. Karibishe kwaya ya uinjilisti, baada ya kwaya ya uinjilisti, kwaya ya upendo. Wakati huo tutamshukuru Mungu kwa sadaka yetu ya ahadi na jengo. Tutaanza na kwaya.